Suleimani, kwa kutukumbusha tu, unaweza kutujuza nini kilipelekea vita nchini Yemen miaka zaidi ya 7 iliyopita?
Nchini Yemen mimi naweza nikasema vita ya sasa imesababishwa na kushindwa kwa serikali ya Bwana Mansuri. Ameshindwa kabisa kuyatekeleza yale mahitaji ya wananchi wake. Tukiangalia mgogoro baina ya serikali ya Yemen na Wahuthi haukuanza leo, miaka mingi wamekuwa na farakana. Tukumbuke kwamba Wahuthi nchini Yemen ni wachache, kabila la watu wachache ambalo limekuwa lina watu wengi waumini wa dini ya Kiislamu kutoka madhehebu ya Shia. Watu hawa wamekuwa wakilalamika kutengwa, maana wamekuwa wanatokea kaskazini mwa nchi hiyo katika jimbo la Saada. Sasa hawa watu wamekuwa wakitengwa katika mambo mengi katika masala mazima ya uongozi, kupata huduma za kijamii na mambo mengine. Wamekuwa inalalamikia serikali ya Yemen. Kwa mimi tukiangalia mgogoro wa sasa, naweza nikasema ulianza mwaka 2014 baada ya mapinduzi ya mwaka 2011 na 12 yaliyomuondoa madarakani aliyekuwa rais wa miaka mingi, takriban miaka 3, alikuwa anaitwa Ali Abdullah Saleh. Baada ya kuondoka, nchi ilikuja ilichukuliwa na makamu wake ambaye anaitwa Abdul Mansur Hadi kama nilivyoeleza hapo awali. Baada ya bwana Mansur Hadi kuingia madarakani, tumeona akishindwa kupambana na changamoto nyingi ambazo hata serikali iliyopita ilishindwa kupambana nazo. Nazungumzia masala mazima ya ukosefu wa ajira na magonjwa na mambo mengine mengi mengi. Kwa maana hii imekuwa ni changamoto na ndio sababu kubwa ambayo ilikuja ilipelekea tukaona Wahuthi wameuteka mji wao wa kule Saada. Baada ya kuuteka, tukaona wamekuja mji mkuu, mji wa Sanaa, wakaja wakaushika mwaka 2014. Baada ya hapo tukaona serikali imehamisha makao makuu yake kuyatoa pale na kuyapeleka Aden. Tukaona Wahuthi pia wametangaza kuelekea Aden na Aden kweli wakaishika. Baada ya hapo tukaona pia wanaelekea Taiz, mji wa Taiz na miji mingine mingine. Tukaona limekuwa tishio mpaka inafika mwaka 2015 tukaona umoja wa Saudi na washirika wake umetoa majeshi yao kwa ajili ya kwenda kupambana na vikosi vya Wahuthi. Kwa maana hii vita ya miaka mingi, lakini hii ambayo inapiganwa sasa imeanza mwaka 2014.